Na timu ya Azam FC imeanza mazoezi kujiandaa na msimu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania utarajia kuanza kutimua vumbi mapema Agosti 26 mwaka huu katika viwanja mbalimbali nchini. Huo ni mwendelezo wa mazoezi wa Azam FC kutokea maandalizi ya Mei 28 ambapo walianza mwaka huu ikiwa na kikosi chake kenye sura mpya za wachezaji wengi wa vijana wenye vipaji vya hali ya juu ambapo baadhi wakiwa ni wazoefu. Mazoezi hayo ni maalum katika kipindi hiki cha maandalizi ya msimu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania. Kocha mkuu wa Azam FC Restika Cleoba amesema amepanga kutengeneza kikosi kipya baada ya kuondokewa na wachezaji nyota ambao waliondoka kuelekea katika timu zingine. Kikosi hicho kimekuwa kikifanya mazoezi katika kiwanja chake cha Azam Complex cha Mazi, ambapo Julai 20 mwaka huu timu hiyo inaelekea kwenye mikoa ya nyanda za juu kusini kucheza mechi tatu za kirafiki, kwanza ikiwa ni ya mwaliko dhidi ya Mbeya City itakayofanyika Julai 22 katika siku watakayokuwa wakisherehekea Mbeya City Day. Mechi nyingine ya kirafiki itacheza na timu mbili zilizopanda daraja, Njombe Mji Julai 24 mwaka huu mjini Njombe, na ikimaliza ziara hiyo kwa kukipiga na timu ya Lipuli ya Iringa Julai 26 kabla ya kurejea jijini Dar es Salaam kuendelea na maandalizi.